Niseme ukiona ndani ya dakika 5 unakojoa mara tatu, wewe unasema ni hali ya kawaida. Umeenda kukojoa mara tatu ndani ya dakika 5, utaziona ambayo ni kawaida. Lazima ujue kwenye hali ya mapungufu, unajua moja kwa moja nje nasumbuliwa na nini. Hata kama usipokuwa unajua magonjwa ya ngono, basi nenda sehemu kupatia huduma. Watakupima damu, ile damu itaonyesha una matatizo gani. Maana magonjwa ya ngono wanapima kwenye damu, wapime kwenye mkojo, sawa. Watapima damu, damu itaonyesha una vimelea vya magonjwa haya. Dalili nyingine kwa mwanamke, maumivu makali kutokana na vidonda ndani na nje ya sehemu za siri. Kwa mwanamke tunaona kwamba ukiona hii dalili inayofuata hapa ni basi ugonjwa umekomaa. Sawa. Unakuta sehemu zako za siri zinaanza kuwa na vidonda. Kwa sababu vidonda hivyo vitakupelekea wewe kupata maumivu. Sawa. Tunaelewana? Dalili ya mwisho kwa mwanamke tunaona kwamba kuna matatizo wakati wa hedhi. Unajikuta unakosa, huwezi kuingia tena kwenye siku zako za kawaida za mzunguko wa hedhi. Unapoteza, unajikuta unamaliza hata miezi miwili, mitatu kuingia kwenye siku zako. Kwa moja kwa moja useme bana, mwili labda umejisahau, labda umeugua. Hapana. Kuna magonjwa ambayo yanasababisha vitu kama hivyo vinapotea. Sawa.